Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Dokta, nini shida? Mbona naona presha iko juu sana? Kuna tatizo gani?
Kiongozi wa field mimi. Kiongozi wa kikosi hiki ni mjomba wako. Si hivi ni mjomba au ni baba?
Mjomba wangu.
Mjomba.
Mega my love.
Ndio mume wangu.
Naona hali yako sasa hivi imeimarika sana.
Ni kweli, namshukuru sana Mungu.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sana tu.
Kwa sababu umepona kabisa. Na si wewe peke yako, hata mimi vile nimepona.
Ya, nakuona uko vizuri.
Ila tukirudi nyuma katika historia yetu, tumepitia katika kipindi kigumu sana. Kipindi ambacho kimetuacha sote na majeraha ya moyo.
Kabisa.
Na to be honestly, haya majeraha yametuacha na makovu mazito. Makovu ambayo hayataweza tena kufutika. Tutaendelea nayo hivi, Mungu mwenyewe ndo atakayejua.
Ni kweli.
Sasa mimi nikuombe jambo moja dada.
Ndio mume wangu.
Na si kwa nia mbaya, lakini kwa hali ilivyo inabidi tu tutengane ili kila mtu akaangalia mustakabali wa maisha yake huko ambako atakuwa anakwenda.
Mzee Yumbayumba. Lakini mume wangu, si tulishamaliza?
Ni kweli tuliamaliza, tulisameheana, lakini kwa haya makovu ambayo tunayo, kwanza kila mtu akaangalia maisha yake, tuone tutakwendaje. Ikija kwenda tukaona tumekubaliana tena tumeradhiana, tutaweza kuishi, lakini kwa sasa hivi hali sio nzuri kabisa. Na niseme tu hata Grace pia itabidi arudi kule ambako alikuwa anakaa maskani yake. Mimi nitatafuta kijana yote mwingine wa kuishi naye hapa. Si kwa nia mbaya, hapana.
Mume wangu.
Sasa kwa sababu nilikuwa nimempigia simu mtu wa taksi kufuata hapa, ni nzuri akakuta umeshajitayarisha na mizigo yako kabisa, baada ya kuanza kukaa nje kusubiri. Hapana, nenda kafunge vilivyobakia ili uweke kwenye mabegi yako, ili akija rahisi tu kutoka na kuweza kuondoka.
Kwani mume wangu una shida gani?
Si shida as such, ni ile hali halisi ya haya ambayo tumeyapitia. Hebu kila mtu ahile haya mambo akiwa peke yake, tuone hali itakuwaje, lakini hakuna shida. Ni kama nilivyokuambia my love, nenda tukajitayarishe, chukue mizigo yako, upaki vizuri, kwa sababu unatoka mahali ambako palikuwa kwako, hutaki kufukuzwa, hapana.
Mume wangu, kipindi chote hicho tulichokaa kweli.
Yeah.
Nikuvumilia mangapi?
Yeah. Sote tumevumiliana, lakini sote tumeumizana. Mimi nikuombe tu, nenda kafunge mizigo kwa muda huu, tutengane, tuangalie mustakabali wa kila mtu ataishije.
Mzee Yumbayumba, nilijua umeshanisamehe. Kumbe mwenzangu nalo rohoni kweli.
Kama umenisikia vizuri Mega, nimesema tumesameheana wote, lakini
Karibuni.
Asante.
Shukrani.
Dada unaitwa nani?
Rebecca Shija.
Kaka pale?
Mimi naitwa Ziggy Jackson Charles.
Okay. Mmekuja kwa ajili ya
Kwa ajili ya kufanya check up HIV test.
kufanya check up?
Yeah.
Sio kwamba mlishakuja alafu nikaambia mwende mkafanye, mmefuata majibu?
Yes. Ndio maana.
Okay. Yeah, sema mmefuata majibu, sawa. Au ndio pressure?
Kompyuta.
Tatizo?
No, hamna tatizo.
Amna, nilikuwa tu nashangaa hilo lidude unalolibonyeza bonyeza hapo.
Hai.
Nilikuwa nataka tu kujua ni nini.
Hii hapa ni kompyuta.
Nilikuwa limefanana na video la nyumbani. Ni vizuri kupima, maana mamangu Sara aliniambia kwamba kabla hatujachumbiana na kabla hatujafunga ndoa tusishirikiane kimapenzi mpaka tupime.
Ni sawa, alikuwa sahihi kabisa.
Ina maana Rebeka, mimi na wewe kufanya mapenzi mpaka tusubiri uchumba au ndoa?
Ndivyo tulivyokubaliana. Sasa mbona tena unaanza kuyabadilisha?
Lakini Rebeka, hujui tuko hapa hospitali afu
Ndio tuko
Yes, hello.
hospitali, lakini tulikubaliana kwamba swala la michezo ya huko mpaka tuoane.
Miss Clara, kuna tatizo gani mpaka sasa hivi sioni majibu kwenye kompyuta?
sasa mimi nitakuwa naishije mimi? Unajua mimi mwanaume unajua.
Na simu yangu ya mezani iko wapi?
Mimi nina hamu zangu.
Jamani, kama kuna tatizo limetokea, fundi inabidi arekebishe mapema.
Siku hizi unajua umekuwa kama ile likaka la vile vile.
Wagonjwa wako ndani, mimi hapa sasa hivi nahudumia.
Usinifananishe
Okay, sasa hivi
Ndio
sio vizuri.
nahitaji uniletee faili lao.
nakufananisha kwa sababu na wewe ndio umekuwa kama yule. Unaanza kuniambia mambo yale yale.
Yes, Ziggy pamoja na Rebecca, please tafadhali nakupa 1 minute.
Umekuwaje?
Usifanye hivyo.
Okay.
Ndio umebadilika, umekuwa kama ile likaka la siku ile. Na kama mambo yenyewe ndio haya, ni bora mimi tuachane kwa sababu mimi Mama Sara atanipiga.
Rebeka, Rebeka, sasa unaenda wapi?
Naondoka kwa sababu na unaanza kuwa kama ile likaka la siku ile lilonifanyia ya vile vile. Na sitaki.
Rebeka, hebu usifanye hivyo Rebeka.
Tuyaache tu kabisa, yani tuishie hapa na mimi niondoke.
Usipige kelele hospitali hapa.
Ndio hospitali nakwambia kwamba wewe umebadilika. Umekuwa kama ile likaka la siku ile lilonifanyia mimambo ya ajabu.
Basi nisamehe mpenzi wangu. Hospitali.
Nakasirika ndio kwa sababu Mama Sara aliniambia mimi tusifanye hayo mambo mpaka tuchumbiane au tuoane. Na wewe tena unaanza kuja kuanza kuyabadilisha. Mimi sitaki.
Basi hasa hayo yanatoka wapi Rebeka lakini? Kwani unanitesa lakini?
Ndio nakwambia ili unielewe kwa sababu wewe umebadilika, unaanza kuyabadilisha mambo.
Basi Rebeka, naomba unisamehe mpenzi wangu.
Sitaki. Sitaki.
Wewe unajua mimi ninapokupenda.
Sasa mbona na wewe unafanya kama ile likaka la siku ile?
Mimi nitafanya chochote kile ambacho unataka. Nitakusikiliza kwa sababu nakupenda.
Mimi sitaki tena kulizungumzia hilo swala.
Sasa basi kaa basi. Sawa basi. Wewe unajua mimi nakupenda.
Asante. Naomba please ili swala lifanywe kazi haraka, okay? Alright. Okay. Bora kama mna wasiwasi.
Ah.
Unajua kuna kitu kimoja. Majibu huwaga yanakuwa ya aina tofauti tofauti. Inawezekana wote mkawa nao.
Mimi sijawahi kufanya hicho
Inawezekana
Wewe.
kitu.
Hebu tulia basi msikize dokta.
sawa. Inawezekana wewe ukawa hauna, mwenzako anao, au inawezekana wote kwa pamoja mkawa pia hamna. Kuna negative na positive.
Dokta, lakini ungeenda tu kwenye point maana naona kama unazunguka sana.
Hapana, ni lazima niwaambie kwa sababu lazima niwaandae, okay? Lakini pia
Samahani, naweza nikaenda chooni?
Wanja.
usijali.
Wanja.
Relax. Sawa. Relax. Lakini pia kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha yako. Sio kwamba ukipata maambukizi ndio unakufa. Hapana. Una uwezo wa kutumia dawa na ukaendelea ukaishi maisha marefu sana. Lakini pia kwa mama inawezekana ukawa una virusi vya ukimwi lakini ukaweza kujifungua mtoto ambaye hana kabisa virusi vya ukimwi.
Sawa my dear. Haya, nenda bwana.
Mashine la mapenzi yanazidi niumiza, ingekuwa taratibu ila imepitiliza. Nakupenda nilikupenda kweli mpaka wakajiuliza, ila umenipa majibu tofauti ya mwanga na kiza. Waka waka kama taa, leo tena hakuna. Nilikupenda sana ila moyo umezidiwa na visa, zile auti kila saa.
Leo tena hakuna, mara unarudi ghafla we nami naposti moyo nakata.
Okay madam. Huyu taxi driver ananiambia tayari yuko nje hapa anakusubiri.
Sana nilikupenda ila sema bye bye, sorry sana yamenishinda ila bye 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 bye, yeah. Ila bye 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 bye.
Asante.
Kila nikiwaza ulivyosemaga unanipenda, asikujuta wala sikulalamika. Ni mjinga kwa nini na kuzimia? Najua ni vigumu kwa wengine kupenda kakubembeleza, wakati mie kwako sikomi. Nachunga maumivu ya moyo kutendwa wewe ukatelekezwa.
Nimechelewa kidogo. Foleni, then nasema nilikuwa
Sio mbaya, naona ni kama dakika 10 tu katika muda ambao uliahidi.
Ah.
Yeah.
Siku hizi nimekuwa Mswahili, but tusameane. Then mbona hujaagiza chochote?
Na unless kama unataka nani? Is it? Au kwa sababu umenikuta mimi sina kitu.
No? No. Me, I'm okay.
Is it? Now you can even take some water.
Thanks.
Okay. Tell me.
Ni promise utanielewa.
No, bila shaka kama ninakusikiliza lazima nikuelewe.
Robin, please. Mimi naomba nielewe tafadhali. Please, please, please. Robi, mimi nimepita kwenye maisha magumu sana. Sana sana. Tangu tumepotezana. Niko kwenye wakati mgumu. Na please. Mimi nimekuita hapa kwa lengo moja. Naomba unielewe. Robin, I love you. Robin, tangu tumepotezana nimekuja nikagundua you are the man who I love. Wewe ndio mwanaume wa ndoto zangu. Robin, nimehangaika mimi mtaani sana.
Pale tu ambapo utakuwa umeamua kupata ujauzito.
Kwa hiyo dokta, sasa majibu yetu yakoje?
Nitawaambia majibu yenu, msijali.
Si utulie. Umeniambia mimi nitulie afu unafanya nini?
Chongo.
Tulia hapo mpaka tumalize.
Kwani huwezi kumpa?
Hapana, majibu ni ya kwenu wote.
Na kukotola.
Na
Basi.
wewe ulikuwa tayari ukaniambia kwamba mnataka mpate majibu wote wawili.
Shida unazunguka sana.
Hapana, usijali. Sawa, kwa kupata virusi vya ukimwi au maambukizi sio mwisho wa maisha. Kwa sasa hivi naomba nitawapa majibu yenu. Mko tayari?
Majibu yenu yanasema kwamba uko negative, means hamna virusi vya ukimwi wote kwa pamoja. Hongereni kwa hilo.
Asante.
Yep, lakini inabidi muendelee kujitunza. Kaka, uendelee kuwa mvumilivu kama dada anavyosema kwamba hataki kufanya kitendo hicho kabla hamjafunga ndoa. Kwa hiyo inabidi na wewe mvumilivu, usimsaliti mwenzako.
Ndio tena uniambie hapa hapa, hata ikitokea nimekunywa yale manini, yale madude ulionipa siku ile yanakuwa kama machungu. Hamna kunifanyia hivyo mpaka tufunge ndoa. Niahidi hapa hapa na daktari anasikia.
Kwa hiyo ndio shahidi yako.
Ndio.
Mimi nakupenda sana unajua Rebecca.
Ndio ulikuwa ushaanza kubadilika hapa.
Sitafanya chochote ambacho kitakuumiza au kukukwaza. Sawa?
Sawa.
Angalia basi.
Mbele za watu hapa daktari anatuangalia wewe.
Okay. Kwa majibu yenu ndio hayo. Kwa hiyo endeleeni kula vizuri, kuzingatia, kuendelea kupima kila mara, kwa sababu sasa hivi mmepima, mnaweza mkakaa tena baada ya miezi 3 mkaja mkapima tena ili kuendelea kujua afya zenu mara kwa mara.
Sawa.
Sawa?
Shukrani.
Sawa.
Okay, mimi nawatakia kila la heri.
Mbele za watu. Daktari anatuonaje? Sio tabia nzuri.
Nishakwambia hapa sasa hivi uko mjini.
Okay, majibu yenu haya hapa.
Tuchake. Asante.
Haya, sawa. Karibuni tena.
Asante dokta.
Okay, sawa. Mungu wangu.
Vipi dokta, mbona unacheka peke yako?
Inabidi tunicheke.
Kuna nini?
Wagonjwa leo ni hatari. Wale wagonjwa uliokuta hapa leo. Yaani ni hatari.
Changamoto. Si unacheka peke yako.
No, amenifurahisha.
Wamefanyaje bwana?
Mimi nina vituko tu vya wagonjwa, si unajua. Niambie.
Poa, kazi zinaendaje?
Salama, majibu.
Kuna wagonjwa wengine huko walikuja nafikiri juzi.
Okay.
Ya majibu yao.
Okay, sawa.
Nilikuwa najaribu kutafuta mwanaume anayenipenda. Robin, sijapata. Sijapata, I swear. Robin, please. Naomba urudishe moyo wako. Robin, nilikosa mimi. Robin, tumeachana kwa sababu ya matatizo. Nimejuta, nimehangaika. Nimetafuta love kila ninakoenda, sipata ambaye aliyekuwa ananipenda kama wewe. Please. I promise you. From here, naomba nikubali tena, nitakuwa mwanamke mzuri. Nitabadilika. Niko tayari mimi. Try to understand. Please. Sina pa kwenda. Mimi niliingia kwa maisha ya ndoa. Yamekuwa changamoto. Robin, nimezalishwa. Please. I beg you. Robin, najua unanipenda. Please. Usifanye moyo wako kuwa mgumu tena. You are the man who I love. You are the man of my dream. I can't live without you, baby. Please.
Naomba nipokee mimi. You are the man of my dream. Now I realize that. Siwezi kuishi mimi, siwezi. Mwenzio anateseka mimi, Robin. Please. Robin, niokoe mwenzio. Jaribu kunielewa, Robin. Robin. Mapenzi mimi yananifanya nalia hapa, Robin. Mapenzi. Jaribu kuangalia hisia yangu. Please. Mimi sikupenda. Sikupenda mimi tokee yale matatizo tu. Please, Robin, maisha yangu yamekuwa magumu. Please. No, no, please.
Eh, oh, mimi naye tumetoka mbali, nite darling nimwite hani, siniulize tangu mwaka gani, kwake hoi mitabani, navyompenda kabisa ndo picha na yeye mapenzi burudani na sio vita, nielewe. Oh baby, furaha kwetu siku mchana, purukushani kuvutana, hatujawaza takwachana, tasubiri sana, mapenzi kwetu siku mchana, na michumbani mesha kwama, hatujawaza takwachana dia. Oh, oh. Navyopendaga penzi shalinunua kwake niko radhi, navyopendaga sana, hata nikiugua kumuacha siwezi. Penzi shalinunua kwake niko radhi, navyopendaga sana, hata nikiugua kumuacha siwezi. Eh, oh, oh, yeah, yeah.
Shemela niambie.
Wewe niambie unataka ifanyikie wapi? Ili mradi yeye asijue.
Kikubwa ni hicho.
Hivi yani wiki mbili hizi umepooza, alafu kazini huonekani, hata upigi simu labda kutuambia bwana kuna tatizo hivi na hivi na hivi. Kunani shoga yangu?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.